Sikia nikwambie, sisi tulichokifanya ni kuonyesha kwamba sisi ni international level.
Wale pale wale mwanangu wanajua kabisa King the one man army ya Kiba mwenyewe huwa hatoi ngoma mpaka inapofika mwaka hadi mwaka.
Diamond Platnumz ni level zingine, anaweza kukaa sehemu yote na akapiga mziki akajaza. Mzee kwenda kuifunga Kenya na watu kuja kukusikiliza sio kitu kidogo.
Usimfananishe Ali Kiba na Matonya.
WCB ndio sehemu ya kuvuna maskendo ili nayo uwe star, lazima uizungumzie WCB.
Anawadanganya viwazi wengi, anaenda kuperform Ulaya. Nikawasiamini kama mmoja wapo anaweza akatokea katika familia yetu.
Mwenzake amemkuta msibani, anamsalimia, anampa mkono hivi, anakuja anampa kiwiko.
Mabango yale ya Welcome King Kiba atayabeba yeye.
Hivi nyie si ndugu kabisa nyie? Mmetoka katika mfuko mmoja. Leo mnashindwa kusaidiana kwa sababu ya Kiba na Diamond.
Kuna yule anaitwa Kwangwaru, pembeni kuna Harmonize. Jamani, ananikosha yule mtu.
Tuambie, kati ya Mondi na Kiba nani mkali?
Nani mkali?
Iko wazi kati ya Diamond na Ali Kiba, Lady Jaydee anaimba mziki mzuri kwa sababu mziki wake unaingiliana na Christian Bella.
Tuna kama unanionea, haya mapenzi gani kila siku nibembeleze? Nini sasa mpenzi wangu nataka nibembelezwe.
Mimi nimekuuliza wewe, sio huyu.
Jojo Kofi mwenyewe ndo apigia simu atoke Bongo aende tena Kongo. Kwa sababu pale Kongo kwa Benda Kofi ndio upo Zoe Bella kakaki.
Unamsifiaje Ali Kiba namna hiyo?
Nampenda sasa.
Unampenda vipi mtu ambaye mimi simpendi? Hapo wewe unanipenda mimi, kuna mapenzi hapo? Ni mziki mzuri, mtoto ana bidii, management nzuri.
Huyo.
Hapa kuna Sallam SK, yeye kazi yake kwa ajili ya Ulaya.
Yeah. Yeah.
Kwani wewe mjomba, kati ya timu WCB na timu Kiba, wewe timu gani?
Mimi sio timu Kiba wala sio timu yeo, sijui timu gani, mimi sijui. Mimi sio timu, timu yangu mimi moja tu.
Timu gani?
Ugali.
Diamond ndio mtu aliamba mfipa yule bwino. Ndio yule anaenda kwa nguvu za giza kama ulikuwa hujui mwanangu.
Kwa nini unanizingua mwanangu? Kitambaa changu mimi kinahusika nini? Kinahusika nini kitambaa?
Kati ya Kiba na Mondi, Kiba ni mkubwa kiumri na Kiba yule pale mwenzie ni nani, Queen Darleen.
Wale wanafanya kupromote their business. Wajinga kama nyinyi ndio mnakaa mna discuss.
Kila kitu naacha.
Eh? Mnakaa mna discuss watu mnasema punda. Mi punda.
Hii ndoa yake amegawa kadi za mwaliko kwa watu maalum. Nyinyi Wasafi hatutaki mje.
Uigwe sasa hiyo nyimbo yake ijuaje? Ukikuta na kule kabisa YouTube nyimbo inaimbwa kwa kilugha kabisa. So fresh, yani unavyonijibu hivyo kama unaweza goma mbili, unaweza.
Mwanangu, si nishasema yaisha au?
So imeisha, unatuna tuna nini sasa? Unamtunishia nani kifua? Oh, Sambule mabebe kale yoyo zilipendwa.
Huyo Diamond wako kumbe anashangiliwa na machinga
So machinga watu wote wa Kariakoo wafanya biashara wa Pemba.
ya juu ya thamani tena yaliyohitajika, magari na kubwa nyumba. Huyu bwana unayemuona hapa, huyu ni timu Mondi mimi ni timu Kiba.
Kabisa.